Karibu mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Darubini. Bunge la Seneti limefichua kwamba ongezeko la fedha zinazotumiwa kulipa mishahara na marupurupu yasiyostahili katika kaunti zinawanyima Wakenya maendeleo na huduma katika kaunti zote 47. Uzinduzi wa ripoti ya ukadiriaji wa matumizi ya fedha umefichua kwamba Nairobi, Bomet, Busia, Kakamega na Kisumu ni miongoni mwa kaunti ambazo hazijatumia ipasavyo rasilimali za umma, huku kaunti zilizowajibikia rasilimali za umma zikiwa ni pamoja na Embu, Narok, Wajir, Kitui na Kilifi miongoni mwa nyingine. Ripota wetu Abdi Aziz Hashim na maelezo zaidi.
Ripoti hiyo ya kurasa 126 iliyozinduliwa na bunge la Seneti
How well do we collect our own source revenue? How well do we spend money on development and not just salaries? How well do we manage debt and pending bills? How transparent are we? Most importantly, what has changed for our people?
imefichua mwendo wa kusikitisha ambao umewanyima Wakenya maendeleo na huduma katika kaunti zote 47.
It is to identify good practices, highlight areas requiring improvement, and provide an objective basis upon which we can determine whether public resources are translating into meaningful development for our people.
Kulingana na ripoti ya ukadiriaji wa matumizi ya fedha, magavana na mabunge ya kaunti wameweka kipaumbele nyongeza ya mishahara na marupurupu pamoja na shughuli nyingine.
We keep saying things about our county governments based on what we think about the governor. If we are good friends, then we say good things. When we want to unseat them, we say nasty things on the floor. And that has been the trend in culture.
Ripoti hiyo ilionyesha kuwa mgao wa fedha za maendeleo ulipungua huku kaunti nyingi zikikosa kufikia kiwango cha chini cha mgao wa asilimia 30.
That require improvement, especially low budget absorption, revenue collection, expenditure, planning, amongst others.
Miongoni mwa kaunti zilizokosa kuwajibika matumizi ya rasilimali za umma ni pamoja na Nairobi, Bomet, Busia, Kakamega na Kisumu, huku kaunti za Embu, Narok, Wajir, Kitui na Kilifi zikiorodheshwa miongoni mwa kaunti zilizowajibika miongoni mwa kaunti nyingine. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, gavana wa Nyamira Amos Nyaribo na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku walikosolewa kwa kuweka kipaumbele mishahara na marupurupu kupita kiwango cha asilimia 35, ile hali wenzao kutoka kaunti za Embu, Nakuru, Narok na Kilifi waliwajibika katika usimamizi wa mishahara na marupurupu mtawalia. Maseneta hao sasa wamewataka magavana kuweka mikakati thabiti ya kulinda mali ya umma kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Abdiaziz Hashim kutoka majengo ya bunge, Darubini.